Uzembe hapo.
Soma Nipashe la leo limeandika familia yafunguka walivyoibiwa na mganga feki.
Mto
Na hii ni familia ya watu 16 ambayo imenyweshwa kitu kinachodhaniwa kuwa ni sumu na mtu aliyejifanya mganga wa kienyeji.
Sasa sumu imewafanya nini? Wamelala, wamekufa.
Ndio. Nilikuwa namuona kakaangu kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Jumanne Muliro anasema baada ya familia hiyo yenye makazi yake Vijibweni Kigamboni kukutwa maututi, sasa dada mkubwa wa familia Zena Harris ambaye alisimulia chanzo cha tukio hilo na kubainisha chanzo cha kukutana na mtu huyo ni mdogo wake ambaye anauza uji aliyekwenda kama mteja.
Ama
Bwana alikwenda kama mteja, picha linaanzia pale.
Mteja wa uji.
Mteja wa uji. Akauziwa uji wake. Unaona? Wakati akiwa anaunywa analipiga lile fundo. Unajua uji lazima unywe pole pole.
Na utaunguza kila kitu.
Ukijifanya uji unataka kuufakamia utakwenda na maji. Sasa wakati anapiga lile fundo lile, wow. Unaona bwana? Ndipo alipoambia kuwa na dawa za kuponya matatizo mbalimbali. Na unajua mji huu ukishawaambia watu na matatizo makubwa tu.
Maana si wagonjwa wewe.
Kwa wanaume ukiwaambia hii bwana hii nyumbani heshima itakuwa sawa sawa barabara.
Nguvu. Nguvu. Wewe tumia nguvu tu.
Kwa wanawake ukamwona hii kama una shida ya uzazi na nini? Unaona bwana?
Au kawaambia mwanamke na mwanaume kaambia inaondoa kitambi. Maana
Unaona bwana? Sasa Zena alisema mganga, baada ya mganga huyo kueleza hivyo, ndipo mdogo wake akamwambia kwa mama yake anasumbuliwa na miguu huko nyumbani.
sio wagonjwa.
Ugonjwa wa kizee miguu unaona Sasa watu wakabadilishana pale namba, picha ikaanza, wakapeana namba, hii hapa bwana, hii nini nini nini.
Si tunaumwa hayo. Si tunaumwa sana cha.
Unaona bwana? Na siku ya Jumapili ndo wakubaliana wakaenda nyumbani kwao. Sasa alipokuja akatuuliza, Zena anasimulia hapa. Akatuuliza, tuko tayari kwa ajili ya yeye kumshughulikia mama yao. Jamani, mko tayari?
Sasa tulichokuleta
Sasa hiyo si ndio tulichokuletea bwana mganga. Hivyo wewe mganga unafika unatuuliza tena?
ndio dalili za kuibiana hizo, eh?
Ehe, ndio dalili za kujipanga namna gani awaibie.
Taratibu hiyo.
Unaona bwana?
Tabu.
Wao wakamjibu bwana, ndio tuko tayari bwana mganga. Mko tayari eh?
Kumbe na maana nyingine hata hawajajua.
Sasa akaambia basi familia yote mkusanyike. Mkusanyike.
Kawakusanya.
Yeye anatengeneza dawa zake kwanza, akampa baba mdogo, akampa baba na wadogo zake wa kiume, akawaambia na nyie wa kike na nyie chukueni, nendeni mkaoge.
Kakaeni pale.
Kazioge. Bwana mnapewa dawa kwa mkupuo wote. Haya nendeni mkazioge.
Sio mchezo hiyo. Ya kutokea kabisa.
Unaona bwana? Baada hapo anasema mama ana matatizo ya lazima amtoe hicho kitu. Kuna kitu amegundua kwa mama.
Ndio miguu inavimba.
Sasa akafanya kama mazingira fulani anayajua yeye.
Hebu piga pause hapo.
Wazee mnaweza mkamkorogea mtu hata sumu.
Huo ni ukweli.
Sio mkaikalia kaikoroga mganga feki huyu bwana.
Bwana, maliza story yako.
Na mimi nikwambia, akawaambia watu wakaenda kuoga.
Hebu maliza kabisa alafu tupe sasa ile tukae na Azam Pesa. Maliza kabisa ile, maana kuna Azam Pesa hapo.
Sasa nilishia pale akawaambia wakusanyike. Unaona bwana, anawatengenezea dawa na akawapa baba na wadogo zao, nendeni mkaoge.
Akina dada wakaoge.
Baada ya hapo akasema huko, akarudisha akamwambia bwana mama, mimi nimechogundua ana matatizo, kwa hiyo anatakiwa afanye kitu kama mazingira fulani anayojua yeye.
Wakika akaambiwa wakaoge.
Sasa unajua mganga akishakwambia namna hiyo, unaambia endelea baba.
Ndio tiba yenyewe sasa.
Ndio tiba. Maadamu una tiba, basi tupe tiba. Basi unaona bwana, akafanya kama mazingira fulani anayojua yeye, akatufunika na shuka, tukaona kuna kitu kama kiangusha kikaanguka chini kama hirizi hivi. Mara akasema hapo nje bwana kuna kitu, akatuambia tutoke, tukamwambia mdogo wangu fukua hapo, akatia maji kikatoka kitu. Basi anaendelea sasa, mkasa mzima huu upo gazeti la leo la Nipashe.
Alafu unajua mara nyingine ukiambiwa fukua hapo.
Wewe tafuta gazeti la leo Nipashe, tulia usome.
Chumvi. Nasikia chumvi. Ukiambiwa fukua hapo. Kwa mtu kama mimi ukiambiwa fukua hapo. Sasa nishafukua sana. Ile eneo haijawahi kuchimbwa. Nikiweza kufua na mbona kama
Laini.
pa
Baini hapo baada muda unakutana na kitu bwana. Hichi hapo.
We bwana, wanafukiaga kabla.
lakini si bora kwa akili yako timamu. Sehemu ambayo umefikiwa kitu muda mchache.
Siku chache. Ni sawa sawa sikitu sehemu ambayo haijawahi kufukiwa kabisa.
Sio sawa.
Kama una akili ndogo tu ya kuzaliwa, hautoshtuka wewe.
Utashtuka.
Shtuka. Rahisi tu.
Sasa pale si wenge. Ni sawa sawa mnapoambiwa mnapelekwa sehemu, mkifika mtamuona mwizi kwenye TV. Yaani kwa akili ya kawaida tu. Ile mwizi kafikaje kwenye ile TV wakati palipokuwa panaibwa kuna CCTV kamera na hamjamuona? Yaani huko kwa mganga yeye karekodi na kamera zipi?
Kurasa za magazeti.